No land, everything in social media was a fake lifestyle that Milly alikuwa amejieka life ya juu yenye haezi afford, which is so sad. So mi naona tu as TikTokers, we mobilize to ourselves and decide if it's helping the kids peke yake tu. Hiyo kuchanga ingine they should waoneshe effort, wamechanga ngapi, even if it's like every day wakikuja wakae kila mtu atoe 200 200 au watu wenye wamekaa hapo, that is something. Ni hayo tu.
Na mbona wana set date ni tarehe sijui 13 kumzika na hawana do? Mbona wali set the date? Si wangeacha basi watafute do kwanza ndo wamzike. Why they come tell us the date ya kumzika na hawana do?
Kwa kwanza, one thing they could have done, wangempeleka huyo mtoto. Unajua passport ya huyo mtoto imeisha and it's not a big deal. I don't understand why people are pretending there. They're pretending too much and that is painful. It takes only a phone call kupiga Germany embassy ya hotline. That child is a German. Now watu, they don't play with their property. They react immediately. And I'm not talking about a case I was told. It's a case that I know good.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
900K ya shamba, wanataka wanunue shamba, they fence it, of which I feel it's insensible juu hata shamba point moja mtu hata anaweza pata with affordable amount of money like 300K na wazike. And then as TikTokers tunaweza mobilize after the burial, we can even build Brian something, because at the end of the day unapata it's like Brian ndo atabaki Kenya, Sheila aende majuu. Alafu something funny in the meeting, Sheila ameenda sleepover kwa beshte yake, Brian is here. Ni kama pia wanaanza tu kuleta nini differences among the kids. They shouldn't allow that. But having this Catmogs huyu beshte yake kukuja and updating and saying all things is a scam. Juu jana pia kuna mama alipanda live yake kumuuliza mbona hafichi uchi wa Milly wakati hayuko, akasema she cannot lie, she's not used to lying, there was no car, there was no land, everything in social media was a fake lifestyle that Milly alikuwa amejieka life ya juu yenye haezi afford, which is so sad. So mi naona tu as TikTokers, we mobilize to ourselves and decide if it's helping the kids peke yake tu. Hiyo kuchanga ingine they should waoneshe effort, wamechanga ngapi, even if it's like every day wakikuja wakae kila mtu atoe 200 200 au watu wenye wamekaa hapo, that is something. Ni hayo tu.
Na mbona wana set date ni tarehe sijui 13 kumzika na hawana do? Mbona wali set the date? Si wangeacha basi watafute do kwanza ndo wamzike. Why they come tell us the date ya kumzika na hawana do?
Kwa kwanza, one thing they could have done, wangempeleka huyo mtoto. Unajua passport ya huyo mtoto imeisha and it's not a big deal. I don't understand why people are pretending there. They're pretending too much and that is painful. It takes only a phone call kupiga Germany embassy ya hotline. That child is a German. Now watu, they don't play with their property. They react immediately. And I'm not talking about a case I was told. It's a case that I know good from the first hand. So I know how they usually react, especially when it's a young child. Wapige tu your phone call. You know, it doesn't cost much. Huyo mtoto ataulizwa uko na nani, uko wapi, aseme niko peke yangu najaribu kuzika mamangu. Atatumiwa assistant immediately, mtu ambaye atamguide mpaka mzazi wake atakapokuja ule mwingine, ama vile atakavyompatia makaratasi afterwards aende. It just takes a call. So they should not pretend before focusing to the really things. Yeah, kwa sababu akimzika mama yao na 2.5 alafu watupanishe watoto ama ndio wataanza kutafutia mtoto makaratasi when everything is done. No, the thing should be done parallel so that when the mama goes down to the grave, it takes 2-3 days The children flies out. Because if they stay in Kenya, watakuwa dramatized, watakuwa wao ndio kipochi cha pesa. You understand? Everybody will try to use them another way, hapa na pale. That's the way they do. Kwa hivyo ni vizuri sana mtu ambaye anaorganize hiyo mambo angalie both side. Akiangalia habari ya kunini kuzika mama, angalilie watoto makaratasi na watapatiwa, hakunaga anything, watapatiwa immediately. Asante.
I think hata si Baba Sheila ako na when Milly was narrating story ya vile alikujanga na Sheila, alisema Baba Sheila ndo anakujanga kumuona. Sijui kama bado ako in contact, but niko sure huyo mzee akitaka kuchukua mtoto wake haita take a long time, anaweza, he can do it. Wachana hata na familia kushughulikia vile Sheila ataenda Germany. I'm sure Baba Sheila akipata news za Milly alipass, and pia the fact that they were married for so many years, pia ana understand dynamics za familia ya Milly. So myself, I'm not so much worried about Sheila because I know Germans don't play with their kids na Sheila atakujiwa. Niko sure even if the family doesn't care, Baba Sheila ataorganize vile atamchukua, and if Baba Sheila does it, hata itakuwa easier kuchukua Sheila. Wacha mambo ya familia. Vile Miss C alikuwa anasema hapa ni wanaenda meetings, watu wanaenda meetings za matanga. Normally watu wakienda vikao za matanga, watu wanaendanga and someone, ukienda meeting unakuja na marafiki zako, alafu mnafanya nini? Mnakuja mnaanza kutoa mchango. So what this family did, walienda wakachagua, mnakuja meeting ya matanga, familia Milly hata yenyewe haijasema inatoa pesa ngapi. They have not said this is what wata contribute. So wamekuja meeting za matanga and then wamechagua treasurer, huyu rafiki best, a legend best friend wa Milly amechaguliwa treasurer. So ni treasurer wa kukeep nini? Pesa za TikTokers, because clearly yeye mwenyewe kama rafiki ya Milly ame contribute nini? Nothing. So ako hapa kupush agenda ya TikTok kazi kucontribute do. Na vile mmoja wetu amesema hapa, kazi yake ilikuwa ni kutoa uchi wa Milly. When she should be protecting. At least if at this point, if you don't have anything good to say about Milly, just shut up. Eh? Just shut up for the sake of Brian and the sake of Sheila. Hmm? Hii ndo unakuja kuambia sasa vile Milly was faking life. Oh, I can't lie, I can't lie, I must tell the truth. Hiyo ni nini? Hiyo ni kusema she's trying to say all these things so that people can contribute money. Pesa ipewe Brian. Brian ako pale kama picha behind kamera za TikTok. Huyu mama na some of the family members ndo wana run vitu. Brian amewekwa tu pale kama picha, and Brian sahii hayuko in his right senses. Aya, sahii huyo mtoi afikiri. Another thing, alikuwa best friend wa Milly. Sheila ni msichana. Sheila ni msichana. Kama ni ukweli alikuwa best friend wa Milly kabisa. Saa hii vile mamake amepass, Sheila she should be feeling comfortable akiwa na huyo mama. Like that lady should be the first person to protect Sheila. Angekuwa ndo mtu wa kwanza wa kuprotect Sheila, at least saa hii yenye Milly yuko, yeye kazi yake ni kukuja tu TikTok kumobilize for pesa.
Mimi niko na idea, mi naona ni kama the family watachukulia hizi vitu by force. So nilikuwa naomba kama kuna watu wanaweza jitokeza wa protect Brian from now until the end, wa make sure Brian amechukua what yenye ni ya mama yake, because at the end of it all huyo mtoto anaweza lose hadi hizo vitu, hata hizo vitu mnasema ni za nyumba, anaweza zilose kabisa, because hata ukiangalia watu wako tu after wanauliza angekuwa amezikwa Waanze now. You see, Brian bado ni mtoto mdogo, sahii hayuko okay, so mi na suggest tu mtu ajitolee, asimame na yeye amsaidie mpaka atoke. After all, kama ni kuhama, aende tu place kwanza asettle, apewe counseling such juu hata mkisema ati sijui waseparatiwe Sheila na Brian bado si poa. Okay, dem ni poa aende kwa babake juu kukua Kenya hayuko safe, but again pia mnafaa mna consider Brian atabaki peke yake, Atabaki peke yake, hana baba ndio huyo, hana mama, na mnajua the family wako toxic, so you can imagine.
Zola, na hapo ndipo nilikuwa nasema hivi, hapo unaona hapo umetouch ukasema hawafai kuseparatiwa. That's the same thing serikali za huku huwa zinafikiria, huwa zinafanya. Ndio maana watu waambiwa kachukue, kama ulikuwa na mtoto Kenya, kama ulimwandikisha siku ile unakuja, you are allowed to go and take your child, yeah, kama umeshaoleka. Ni kitu watu hawajui, hawataki kuseparate watu. Kitu ya kwanza, Milly ni mdogo bado, brother yake ndio mkubwa. Wakifuatilia vizuri vile nimesema, wafuatilie tu vizuri, believe me, hata huyo brother yake atapatiwa karatasi, wapatiwe nini, kama kutakuwa kuna wazazi watapatiwa, watawekwa katika responsibility ya serikali, na hivyo ndio huwa wanafanya. Kwanza passport kaa imeisha.
According to me, naona familia tu wako after hizo, hata kama ni hizo vitu tu za nyumba, wako tu after. Trust me you, hawayuko after hawa watoi. Trust me you, na mtu mwenye atasuffer hapo ni Brian, and I don't think it's right. Mkumbuke baba ya Brian real alipass, huyu mtoto ako na baba yake, so kama nani huyu Sheila ndio pia nafaa kuconvince baba yake vile hata anaweza chukua Brian, anaweza enda hata kama atamtafutia citizenship ya huko. Unajua akiwa huko ni afadhali juu hata ana grow na bado ni mkubwa kidogo, anaweza enda huko apate kazi ajitafutie and all this, but sahi this is the best time for watu washikilie Brian kabisa because anaweza enda a lose it all, na aki lose it all hakuna mtu wa kumcollect, na mnajua vizuri after burial kila mtu anaendanga side yake, atabaki stranded.
We Betty Njoroge unasema hapa chini ati tunapanga familia za watu. Milly alikuja akatuambia vitu ziko kwa hiyo familia and that's why we are so keen tusiache watoto wake kwa mashida vile alikuwa kwa shida. So kituambia tunawapanga, we tukome. Tutapanga sababu Milly was here and she's the one who said it.
May I say something? Okay, may I say something? Mimi naona tu
Yeah.
Okay, kidogo Minao, msijali na mtu mwenye anasema ati watu wanaongelelewa.
Diana arudi TikTok.
Hapana. This is an issue which is on a public domain and it is subjected to discussion, guys. So let people talk about it and people will talk about it. So there is nothing wrong with that.
Again, Milly alishasema kila kitu kwa media, alisema the family was toxic.
That's true.
Mna expect sahii wakuwe wamechange nini? Mtu mtoxic ni mtoxic tu, hakuna kitu ya kuchange hapo tu, ni kitu rahisi. Wako after Milly ashakufa, haezi rudi, wako after hizo vitu na hiyo pesa itachangwa. So hata kama wanategemea TikTokers wachange, ni sawa. Kama ni TikTokers watachanga, TikTokers waende wajibuyie sanduku mali Milly anazikwa, waseme hivyo, wajipangie, tuone juu hakuna vile mtapangia watu pesa yenye pesa ya mtu, huwezi pangia pesa ya mtu ati 2.5 na nyie hamna hata shilingi. Kama ni TikTokers watachanga, wanunue hizo sanduku, kama ni food nini, alafu wamzike na waangalie Brian from A to Z. It is very simple, but familia wanataka kushinda hapo, wamekutana kwa nyumba, wamekutana, wamekutana, time inaenda, at the end of it all hakuna kitu watafanya isipokuwa kudhulumu Brian, nothing more.
Yeah, I agree with you. But mimi sahii nataka Diana arudi ndio apigia watu simu a clarify everything. Kwa sababu the only person who could do that ni Diana. Diana, najua uko hapa na Sudo, tafadhali rudi tuzike huu msichana. Once tukimzika unaweza rudi underground na nimemute. It ain't funny, Dula. Si funny, ni very serious.
Nyi mnacheka nini?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Yeah, it is that true.
Diana sahii angekuwa ashapigia huyu mtoto, angekuwa ashapigia kila mtu kufind out what was going on. What's going on? Angekuwa amesema no, we are not giving money to the family. We are not gonna do the pay bill. We are gonna raise after the funeral and the money will go directly to Brian or directly to Germany. Anyway, wachini mi nilale. Kwaherini.
I hope Diana amesikia mali yako. Yeah, but yeah, I think moving forward, focus yetu, our focus should be on Brian and Sheila.
Huyu amesikia.
Yeah, I know watu wengi wanaweza taka hiyo story ya nani Sheila na Brian waende pamoja, but kama Sheila anaenda Germany, I think that decision can only be made by Sheila's father. Kama baba Sheila is a good person, anaweza amua atafutie Brian papers asiwatenganishe na Sheila, but that is the only way. 'Cause kama Brian ataenda Germany, atakuwa under care ya nani? Ya baba Sheila. So I don't think the family side ya Milly can anyway. I know they don't care about anything because they never cared about Milly herself. But maybe sasa Sheila aongee tu na babake waone kama Brian wanaweza enda na Brian. But before that happens ni focus ya TikTokers should be kumilia arrest, alafu vile sasa maisha ya Brian ita move on. Me about best yake Bonoko, me I don't care about huyo rafiki cause she yeye ana good nini interest za Milly at heart, because if she did angekuwa the first person to advocate Milly achomwe vile Milly alikuwa anataka. Mi saa hii kama siko na nilishaambia best yangu what I want, that is what my friend should be pushing for. But because huko kuchomwa hakuna pesa, hakuna vile watu watakula pesa za TikTokers, ni through mazishi na very very unrealistic budgets. That is why she's siding with the family. Na kama ako hapa, she knows she was a fake friend to Milly. That is true. Hiyo nayo ni alikuwa fake friend wa Milly. 'Cause saa hii afaa kuwa na side na watoto wa Milly, afaa kuwa na side na watoto wa Milly. So mi ile conversation tu inani interest ni conversation ya Brian na Sheila na vile Milly atarestiwa na ama vile Milly atachomwa watoto wachukue jivu yake, hivyo tu.
Lakini unajua it's not that easy pia kutengenezewa mapepa Brian. In case kama Sheila ataenda, Brian anafaa akuwe na mtu atakuwa na yeye at least hata kama ni 2 months ama one, na awin kwanza kitu yenye ni ya mama yake. Mi naona hiyo inaweza kuwa much better kuliko alose zote, akose kwenda na Sheila na pia akose mali ya mama yake, and unajua ni mwanaume na ni mdogo, so inaweza muaffect. In case kama baba ya Sheila atakubali, well and good, but hata kama atakubali bado ako na right ya kupigania what was her mother's right.
Yeah, alafu pia hata kama maybe hata kama hiyo chance pia vile umesema kama ni kwenda ya Sheila inaweza kuwa yeye ni rahisi kwenda, ataenda. That means Brian atabaki, si ndio? So Brian akibaki pia hata kama ni papers anatafutiwa zita take time, na hata kama wao wote wataenda, at some point Kenya is their home. So wakitaka kurudi Kenya pia watakuja kwa nani? Because clearly watu wako abroad, they come back to their families. So mama yao ameenda, wazazi wao, the grandparents, Milly was orphan. Milly alisema mwenyewe she was an orphan. So clearly they don't have any other family huku, ni watu tu wenye walikuwa wanatemea mama yao mate. So you don't expect that ile Brian pia akitaka kurudi back to Kenya atakuja kwa hao watu. So it is very important kama kuna vitu za Milly pia Brian atake care, kama ni kitu anapewa, kama ni shamba Everything after mazishi, at least vitu zistabilize na akuwe hata kama aendi Germany anaweza ishi Kenya. It is very important to have someone to take care of Brian. But huyo si huyo rafiki yake tafadhali. Mimi huyo rafiki ya Milly roho ilimkataa kabisa.
Hey, mambo, salamu alaikum nyote. Mimi nina swali moja najiuliza ama nauliza nyinyi wenzangu. Huyu babake Sheila ambaye yuko Germany, walikuwa wanaelewana na Milly? Hilo ndo swali najiuliza. Na je, mbona Milly hakutaka kukaa Germany, alikuja kuishi Kenya na mtoto wake Sheila? Hilo ni swali la pili. Kama kuna mtu anaweza nijibu, alafu niendelee please.
Kulingana na vile walisema jana, walisema hivi kama wewe, walisema mama yao alivyotoka kule, walivyokuwa wameachana huyo bwana, baadaye yeye akawa amekuja na watoto huku akawa na custody. Sasa kwa hivyo baba alikuwa anakuja kumtembelea Milly na kusemekana kwamba alikuwa akimsaidia pia kimapeni ya kulipa shule, maybe na ya matumizi hapa na pale. Yani walikuwa wamekosana, lakini bado walikuwa wanaongea juu alikuwa anatembelea mtoto wake. That's the thing.
Okay, thank you so, so much kwa jibu lako. That means katika babake Milly na marehemu connection ilikuwa mwaconnect hapo ni huyu Sheila mtoto. It means Milly alikuwa hajafurahishwa, kuna vitu ambavyo huyu baba alikuwa anavifanya ambavyo vilikuwa vimfurahishi Milly, ndiposa akachukua watoto wake akasema wacha mimi niondoke na watoto wangu nikaishi nao. Unaona, so sidhani kwangu mimi, sidhani kama itakuwa okay. Hawa watoto hawastahili kutenganishwa, but hamjui undani wa ule baba, roho yake iko vipi. Mnaweza fikiria oh, wacha tu Daniel atolewe hapa, Brayo atolewe hapa, aende zake kule na Milly na sorry na Sheila, wakaishi na Sheila kule juu Germany, sijui kuna ofa nzuri serikali sijui nini, but deep down bado atakuwa mikononi mwa huyu mwanamume. Hamjui huyu mwanamume roho yake iko vipi. Unaona, mara nyingi tunaona mtu tu mkiongea naye hapa ni vizuri, na kisha kutia mikononi ndo unamuona true color zake. Unaona, kumbukeni yule si babake mzazi. Ngoja nimalize. Kumbukeni yule si babake mzazi, yule ni babake Sheila. Unaona, na Sheila hapo ndo kusema na babake, amtie babake moyo ili babake ingiwe na roho ya huruma kama anaweza kumleta huyu kijana. But the only thing mi naona, go east, go west, home is the best. The only thing tunaweza sema ni tuombe Mungu huyu kijana apate kila kitu ambacho ni cha mamake, ambacho ni urithi wa mamake, ambao ni haki ya mamake, kila kitu apate. Na kama tena ni vizuri angepata paka lawyer ambaye atamsimamia ili apate hizi haki zote, juu watu wakitengana hakuna chochote atapata. Unaona, Brian ni mtoto ambaye saa hii ashakuwa mkubwa, japokuwa si bado tunamwona ni mtoto, lakini kwa hili pigo ambalo limempata akiwa hii age itafanya akili yake ipanuke na aendelee tu na maisha yake, aendelee tu na maisha yake tu Kenya, tuende huku tuende kule, hapa ni apate haki yake. Juu hata tukisema kwamba aende Germany ama aende wapi, it means hivi vilivyo Kenya vitakuwa havimfai juu yuko out of the country, ni vya kazi gani? Unaona, so mi naonelea tu mtoto apate haki yake hapa pa Kenya, kila kitu akipate, na kama atatafutiwa mahali akae na atafutiwe lawyer, vitu vyake vyote apate na endelee na maisha hapa. Sheila yeye kama ataenda zake Germany, aende for the further education na maisha yake mazuri, juu huko yuko safe, atapitishwa maneno mengi. Na iwepo Sheila atazidi kuwa mtu mzima, aje kuwa na familia yake, anajua ana brother yake amemwacha nyuma, atakuwa anamtumia kile anamtumia through M-Pesa, through whatever, atakuwa wana communicate. Na Sheila akiwa katika position ya kumvuta brother yake akiwa mtu mzima anaweza mvuta, lakini kwa saa hii tusiseme ati oh, aende Germany sijui nini.
Aende Germany akafanye nini? Yule si baba yake mzazi. You never know. Vitu vinaweza geuka anytime any hour. Yule ni Mgermany na yuko katika country yake, eh? Na hatujui kwa nini mama yake aliamua kusema wacha mimi nichukue watoto wangu nikimbie nao huku Kenya. Aliona Kenya iko safe country. Unaona? Sheila yeye ni Mgermany, fine enough. Babake ni Mgermany, fine enough. Eh? Angekuwa huyu mwanamke angekuwa ameona yule baba ana future nzuri na watoto, hangebeba Sheila wake, angemwacha huko, lakini alikimbizana na mtoto wake. So hii story ya kwamba mtoto aende Germany, Brian aende Germany sijui akafanye nini, no way. Brian go east, go west. Brian wacheni abaki Kenya. The only thing ni lawyer, atafutwe lawyer mzuri ambaye atasimamia haki za huyo mtoto vizuri, apate haki zake zote, na akipata haki zake zote Brian.
Mama wewe, acha nikuulize swali ndio uchanganye hapo kabisa kabisa. Niko na kuuliza hivi, ni mali gani? Kwa sababu imesemekana kwamba hata nyumba walikuwa wanadaiwa, eh? Sasa hakuna mali.
Sasa sikiza nikwambie, mnasema ni mali gani ambapo zipo hapa?
Mm.
Nyumba imesema isimamiwe, fine. Hata kama ni kijiko hicho ni cha mamake. Mali it doesn't mean vitu vikubwa mingi vikubwa. Mnajua mnaona kama mali mnataka ati msikia magari kubwa mingi.
Vikubwa mingi
Ai, mali si ati kitu kikubwa, free nini, vitu vingi.
Koma ni kama hujapata story ya Milly vizuri. Hiyo story ya Milly ni kama hujai. I think kuna part za story yake.
Mimi ninaifuatilia, alafu kama mnangojea David malize, kama mnakumbuka huyu mtoto aliulizwa pale kwenye kamera kabisa, Brian akaulizwa, je, kuna vitu vingine makaratasi? Akasema mambo mengine hawezi kuongea mbele ya kamera, ataongea nyuma ya tent. It means labda kuna mahali kuna kitu, lakini labda familia hiyo wanajiita familia wajui, lakini Brian ndo anajua, eh? Kile kidogo ambacho kiko ndio, hata kama ni hiyo friji ndio mali mamake amemwachia. Hiyo ndio mali mamake amemwachia na hana haki ya kupokonywa hata kama ni kijiko. Hiyo ndio mali. Sijui mnataka mali gani? Watu wanataka magari, wanataka usikie oh, alikuwa na ploti 20. No, kile kidogo ambacho mamake amekiacha hapa duniani ndicho cha Brian, na hicho ndicho chake cha halali. Hicho cho kidogo, hata kama ni kitanda, ni friji, ni nini, at least ataanzia nayo maisha. Then kama huyu mtoto mamake amezikwa, atakuja kufungua live aseme anataka msaada kutoka kwa TikTok kwa sababu mamake alikuwa TikTokers, then TikTokers watajua from there watamsaidia vipi. Lakini mambo ya kusema huyu mtoto aende sijui wapi Germany, my friend, haya mimi mute.
Koma si eti okay. Nimesikia chenye unasema and you making a lot of sense. But sasa tukizungumzia story ya Brian kuishi Kenya, I think that should be based on maybe what will happen after mazishi, because for once Milly alishasema hana family na msupport, and that is why I was saying hata kama Brian itafika mahali pia yeye apate hiyo opportunity ya kwenda German na akubali mwenyewe at some point, kama wanataka kurudi Kenya, kwa sababu of course Kenya is home. They need, kama ni shamba mamake amebuy ama mamake ako na any property, they need to have it. Alafu pia Milly alifanya interview, so interview ya relationship yake na mzungu, kwa nini alitoka Germany, kwa nini alisemanga hata Sheila alimfanya kumuiba. Hakukuwa na watoto wote Germany, alikuwa na Sheila na Sheila alifanyanga kumuiba, akaorganiziwa na rafiki yake ndo akafanya nini, wakakuja Kenya, but the father has been supportive to Sheila. So another thing, tukiongea story ya watoto kuishi Kenya, sijui kama nilisikia vitu zangu ama I remember Milly saying kuna uncle yake alimfanyianga maneno si mabaya. Saa hii nafikiria huyo uncle ya Milly mwenye alimfanyia hizo tabia za ujinga, Sahii Sheila ni msichana, na vile Sheila ni msichana mdogo na msichana mrembo. Sahii abaki na hii familia yenye ana foundation poa kabisa ya mtu wa kumprotect kwa hali na mali, vile Milly alikuwa anamnini, alikuwa anamprotect. See, these people will even start, even the family members hao wenye hawana tabia mzuri wataanza kumshikashika Sheila, wataanza kumfanyia tabia mbaya kama walikuwa na disrespect mama yao mwenye ni damu yao na wenye walikuwa wanajua mama yao, sembuse huyu mtoto wa mzungu.
Na Sheila aende zake Germany.
So kwa familia
Sheila hana shida ya kwenda Germany sababu Sheila ni Mgermany, anaenda Germany for the far education na mambo mengine, na babake yuko huko. Hiyo haina shida, sababu Kenya tunajua atakuwa hayuko safe. Hiyo ni kweli kabisa, ni wazi kabisa.
Hayuko safe, hayuko safe kabisa. Like chenye najaribu kusema, it's not even about going to Germany or staying in Kenya. Chenye najaribu kusema, cause she can stay in Kenya, she can stay in Kenya. There are people that have been brought up by friends of their mothers, friends of their families, na wenye familia ya mama yao iko uhai, but they don't associate with them because they are not supportive. Maybe kunaweza kuwa in that situation tu yenye kuna mtu anaweza chunga Sheila vizuri, but what I'm saying, in the case yenye mama hayuko na baba hako, the only person maybe mwenye anaweza protect Sheila saa hii, it is only maybe baba yake, and that decision saa hii hata sisi wenyewe hatuwezi mekia Sheila. Sheila pia ni yeye anajua uhusiano wake na babake. Some parents are good providers, but they are not good parents. Inaweza kuwa pia huyo babake alikuwa akitumia Milly pesa ya kutake care of Sheila, but yeye mwenyewe hana tabia mzuri za kumlea Sheila kama msichana. So I think that for that it is only Sheila mwenye anaweza kutuambia ama anaweza ambia watu kama babake alikuwa mzazi mzuri na kama anaweza taka kwenda kuspend the rest of the years zake za education, ama anaweza taka kwenda Germany kuishi na yeye, cause Sheila alikuwa anaongea na mamake. Of course Sheila alikuwa anaambiwa na mamake tabia za babake, na time babake alikuwa anakuja walikuwa wana interact. So I think hiyo ni Sheila peke yake anajua.
Mwingine achukue mic. Nani anataka kuongezea kitu? STS.
Sio family members wafukuzwe kama hakuna kitu ya maana wanafanya juu wana waste time ama.
Hakuna kitu wanafanya, hakuna kitu inafanya.
Halo?
Actually, if they can't raise money, if the family members cannot raise money ya kuzika Milly, I think itafika tu, ifike tu time wape, like waachie Milly kwa TikTokers, vile TikTokers walizika Brian Chira, pia to organize vile Milly atazikwa, because clearly the family is doing nothing. Ni ile tu kujipiga kifua ya Wakisii. Like, it's nothing tribal, but I'm just saying ni ile tu ya tradition and stupid customs zenye they are not raising any funds to do anything.
Halo?
Kwa hivyo if they are not contributing anything, waachane nayo kabisa. Mazishi ipangwe from this side, everything ifanywe na wajiondoe. Otherwise they won't be giving us budgets and demands za things that they can't raise money for.
So nilikuwa nataka kusema hivi, watu tukue conscious vitu ambazo tunasema huku nje. Unajua you can come joke with people but usielezee sana mambo ya ndani. Sasa mnaona huyu mama alikuwa chochote kimtendekea anaenda media. Huyo baba ambaye mnasema watoto waende kwake, huyo mama alisema ati alikuwa anamfungia, ati alitoroka. Alitoroka na Uber hadi Berlin. Berlin akachukua ndege na mtoto wake wakarudi Kenya. So inamaanisha kwamba the father is not also of good character.
Na kama yuko of good character, sorry, kama yuko of good character, si basi ndio nilikuwa nasema watu wa organize vile hakuna kitu hata moja ya Milly itapotea.
Hata kama amekeep in touch na mtoto. Ha.
It's either Brian achukue zote, hata kama watakaa na huyo Sheila wao wakae at least kuliko kuanza from scratch.
Yes. Yeah.
At least wakuwe na kitu wanaweza jishikilia kabla watu wajue whether the father is safe.
Yeah, na pia wanasema ati she had nothing, alikuwa anajiparade like a rich woman. Yeah. So hizi vitu zote ni vanity.
Hiyo kidogo yenye ako nayo, hiyo kitu yote hiyo kidogo ako nayo, wa make sure Brian ako under them kuliko kuanza scratch kabisa kabla watu wajue.
Huh?
Juu Sheila tu ndio anaweza itwa aongee aseme kama anaweza kama ni venye tu umesema mtu anaweza kuwa analipa school fees but hayuko ready kukaa na mtoto.
Yeah.
Na kama babake Brian bado ni mkubwa, anaweza ongelesha Sheila, Sheila na yeye apate tu mtu tu pia wa kumguide. Wanaweza kaa bado wote, bora wakuwe at peace, hakuna mali our toxic family members wanakuja kuinteract nao, because huwezi jua kama Milly amekufa ni nini, mtu hawezi kuja hata ijifanye wanakaa nao na wa poison na bado waendelee kupigania vitu.
But unajua watu wanasema ni toxic family. We don't know how toxic they are really. Juu wajai kujiongelelea, wajai kutoka. Mi naona familia wanakaa pamoja, wanapanga mazishi.
Wanakaa pamoja sahii juu hii ni kitu ina go viral.
Kuna place ni ukisikia,
Hii ni kitu ina go viral. Na kama wangeongea, kama ilikuwa uongo, wangeongea ile siku aseme Milly ni sister yetu, anahaibisha familia yetu, hakuna mtu ashai kuja kusema hivyo. That means ni ukweli they were toxic, na hapo kila mtu alikuwa na maisha yake. And that's why mi nasema the most important thing hapo ni ku make sure Sheila na Brian wako safe. The rest hizo ni vitu za dunia.
Yeah.
Yeah. Mi nimesema the moment Milly atazikwa ama achomwe, kila mtu aende zake, au watoto wabaki hivyo. Ati pesa mnachangachanga mnapea the family. Nakwambia watoto watabaki mpaka bila kitu ya kukula the next day. So it's kama wapangi vitu wenye wanajitolea, tuchange tuchange, then baadaye watu wapangie kina Brian wahame place, hakuna watu wanawajua, wakae wa relax, wa take time wa heal, then life will move on.
But si nimeona ni kama alikuwa anasema anataka kuchomwa, watu wasimchangie, tu watu wasipoteze hiyo pesa ya mazishi. She said something like that.
Si bado kuchomwa ni
yeah, but
Yes.
pesa, hata kama haitakuwa mingi.
familia, that is what Milly said. That is what Milly said, but sasa familia ilikataa ku respect wish ya Milly cause hata watoto wa Milly waliitwa waka confirm Milly wanted achomwe. But sasa familia, this toxic family imekataa na chenye Milly alisema, they said it is not their culture. Walikataa, wanapush agenda ya mazishi.
Sasa kama Mkufi mwenyewe, Mkufi alisema achomwe, na unasikia family wanakataa.
Yeah.
Ni nini hawawezi fanyia hawa watoto?
Familia wamekataa, wanapush agenda ya mazishi
Ni nini
Huyo
ndo wakule.
hawawezi fanyia hawa watoto?
kijana wake yuko 18 ama yuko minor bado? Under
Ako 21.
Alisema ako 22.
aka yuko 21, si anaweza kuchukua responsibility kidogo. Not full but a little bit responsibility. At least 21 and understand
Milly alisema kila kitu, na sahii family wanang'ang'ana kubishana na kitu mtu alisema.
the matters.
Sasa kama wanabishana, what if Milly akishazikwa watoto watabaki wapi?
Yeah.
So this is the right time ya kusave life ya Brian na Sheila. This is the best time ya kuwapanga.
Yeah, but all said and done, familia ndio ita have to kudecide. Juu unajua in Kenya most of the things zina run through family, na kama ni Wakisii, venye nimesikia juu half of my family ni Kisii, those people they don't joke with their blood. Eh?
Ya, ni ukweli. Alafu wanafuata hizo vitu za cultures sana. So ndo mi naona
Yes, Wakisii wako very cultural, yeah.
as much as sisi TikTokers kama mafriends wa Milly wa TikTok tunaweza taka kufanya vitu as per Milli's wish, at the end of the day the family will have the last say. Chenye hatutakubali kama TikTokers, it is for the family to take advantage of us, to waste our money, alafu waachilie watoto wa Milly wateseke.
Yes. Yeah.
So anything
Mkianza
Hao watoto
that we do as TikTokers,
kusema
watawekwa vizuri. Ni ngumu upate mtoto wa Mkisii anarandaranda kwa barabara, very difficult because Kisii people, they hold together, wako very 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 strong. Au sio watu unawapelekea hivi mambo hivi hivi. They are very strong, they are very cultural na uwanga wanaenda na tradition, vitu ambazo mababu walifanya na mababu wa mababu. They don't go against it.
It's okay. Milly
It's
Hizo vitu za
alisema
hard upate
sisi
achomwe.
mtoto wa Mkisii
unasema ni
Milly,
yuko huko nje kwa barabara, yuko homeless ama hana watu wao. Wako
it's okay.
umesikiza story ya Milly wewe, because if
wengi.
Milly alisema achomwe, family hawataki achomwe. Sasa kama watu watatoa hizo pesa za burial and all this, yeye alisema achomwe, wakitaka kumzika ni wao watabaki wakisumbuana na spirit huko.
Yeah.
Hata wachana na vitu za whether Milly atachomwa ama hatachomwa na vitu za culture.
Kisii unaweza enda huko ukiwa
Unaongea kuhusu culture wakati yeye Milly, okay, Milly, hiyo familia yenye unasema Wakisii wako cultural ni sawa, hakuna mtoto wao atanini, but what is the essence ya kukeep msichana na that girl is being S? Wacha ni TikTok wasitufungulie live, they are S abusing that person, because mi nilishaisikia Milly, sijui ni mimi nimevuta vitu zangu ama nilishai watch Milly akisema one of the uncles alim S abuse.
Yeah.
Eh? Hao ndo watu wenye mnasema eti Milly akizikwa because they are cultural they can take care of the children. These people don't care about anything. They are here for the money. Yes, watamzika wa come together waonekane wamezika Milly ndo wasibebe.
But pia wanga wanachanga, Kisii wanachanga, families wanachanga juu kama wanatoka sijui wapi Kisii, au watu wanakuanga hadi majirani, vitu kama hizi zikitendeka, the whole family comes together.
Kama wanachanga wangekuwa wameonyesha, hata waseme tuko na pesa ya sanduku na nini na nini, but sahii tu wanashinda wameegemea 2.5
Okay, ni sawa,
Yeah.
2.5.
wanachanga
Inaweza kuwa ni huyu rafiki
Sasa TikTokers
wanachanga.
wa Milly. I think
wapangane hiyo pesa ichangwe, the rest yenye wamechangisha wapeleke wapi? Si watoe pesa waseme tuko na hii.
inaweza kuwa ni huyu rafiki ya Milly, by the way, anatucheza because huyu rafiki wa Milly ni yeye anapush agenda ya pesa from TikTok. So she is the one that is coming to us anatuambia about the blind budget, vile hakuna pesa imetolewa. So maybe familia ya Milly huko chini, vile huyu dada amesema, pengine ni ukweli familia zimetoka huko zimetoa pesa, but huyu na ni mmoja huyu the so called friend mwenye najua ni fake friend wa Milly anakuja kutuambia vile hakuna kitu imecontributiwa na yeye ashachuziwa kama treasurer. So I think maybe there is more going on the ground than we can know.
Huyo msichana huyo mnasema the fake friend asiguzishwe hata shilingi. Kama aim yake ni kupata pesa asiguzishwe. Kukuwe tu na TikToker mmoja mwenye maybe anaweza attend matanga, aone venye procedure iko mali imefikia, at least anaweza katu update mali kila mtu anajua na anatuonyesha record. But yeye huyu the friend kusema ai, but again pia kama huyu friend anadanganya, I think pia sahii wako
Yeah.
Niulize, alafu niulize
social media and wanaona vile kunasemekana ati hawajachanga hadi shilingi, and yet kama wamechanga, mtu anaweza simama wa family aseme tumechanga hii, mbona huyu anasema hivi? But again it's not good kama wanategemea TikTok, it's not good kabisa.
ya, alafu niulize
Juu kama TikTok haingekuwa wangefanya nini? Wangemtupa ama si wangechanga tu?
Mostly Kisii huwa wanakuja majirani wanakuja, unajua watu wa ushago wanga wako wengi.
So waassume.
Sa unakuta even neighbors they come, they contribute, wanakupatia pole, wanaleta kuku, wanaleta ng'ombe. They do a lot of things. So nashangaa ni Wakisii wa wapi?
mimi niulize, alafu mimi niulize kitu kimoja. Jana usiku ama ni juzi, sijui ni jana, yes, walisema kwamba wamemhamisha marehemu kutoka kwa ile mochari wakampeleka mochari ingine. Hii tayari ni red flag ambayo mimi naionea kwa mbali. Okay, sawa, wamemhamisha, wangetuambia accountability, tumemhamisha bila hospitali ilikuwa pesa fulani, tumelipa pesa fulani, hiyo mochari tumeenda tumetoa deposit pesa. Yani wangeanza na huo mtaratara, at least watu waone kwamba kweli hawa ni nini no wana focus vizuri. Wanasema tu tumehamisha, pesa waliotumia hawasemi, eh?
Bili iliyokuwa kule hospitali hawasemi, wamenyamaza.
Ndio nasema kukuwe na mtu mmoja mwenye ataenda kama hiyo biliko hosi, a visit the hospital, aseme hosi kunahitajika hii pesa, kama ni hiyo aresi ya nyumba walikuwa wanasema aseme kunahitajika hii, na pesa yote yenye itachangwa iende kwa simu ya Milly Brian. Kama ni hiyo sanduku ameenda kununua, as in kila kitu iandikwe chini, kila kitu iandikwe chini. I guess that is
I think for us to be able to get that kind of information, lazima tu
Nakwambia Dula, hatuna information yoyote. Wao wanajua kuja kutuambia sisi TikTokers tumetoa maiti hapa tukapeleka hapa, hawasemi ni pesa ngapi wametumia. Hiyo juzi hiyo jana walivyokuwa wanasema hivyo, wangekuwa hapo wako na hiyo karatasi eh? Pesa tulitumia ni hii kumtoa hapa, alibebwa na ambulance kupelekwa hapa, pesa ilikuwa inadaiwa kwa hiyo hospitali ni pesa fulani, lakini wana audacity ya kuja kutuambia kuna arrears ya nyumba na arrears ya school fees. Hayo mengine hospitali na bills na kila kitu hawawezi sema why. Mbona wanyamazie hizo zingine na ndio very important.
Basi si mi naona Milly, I guess Milly alikuwa close na brother yake anajiita Slick, huyu comedian, like anaweza ongea, aongee tu juu I guess mi ndo nilikuwa naona kama huyo walikuwa kwa family walikuwa close, so naona ni kama a chance.
Nimeona hapa kwa comment section Mama Stacy anauliza kwani Milly hana sister na brother. About the brother tulishaiona Milly amepost a few things about the brother, but about the sister, apart from ile story yenye najua Milly alikuwa anasema sister yake alimtemea mate na pia brother yake walimuisolate wakati mama yao alikufa, wakasema ni yeye amesacrifice mama yao. About the sister sina more, but the brother is there. Alipost hata vile Milly alipass. So huyu if this friend of Milly mwenye ako kwa ground, she's only coming to source money from TikTok. Hatawahi kutuambia ukweli about something that is happening kwa ground. I think the only way tunaweza benefit na information from the ground ni kama there's a TikToker mwenye ako ground huko karibu na kwa kina Milly, ama a brother, huyo brother yake kama anaweza tu update, because I don't think we are getting anything from Brian. Brian is being controlled by someone and sahii he is not his, ako kwa his right senses. Brian sahii hawezi tusaidia. Mtu mwenye anaweza kutupea info ni maybe huyo brother Milly ama someone else, but not the friend. Huyu from the word go, agenda ya huyu rafiki wa Milly mwenye anataka ni do, ako after pesa, ametumwa aidha na familia ama vile Milly alipass na akaenda kikao cha familia, aliwaambia Milly was a TikToker na TikTokers huwa wanachangia watu wao na wanazika mtu wao akipass, because clearly agenda ya huyu rafiki ya Milly ni kusource money from TikTok, hakuna kitu ingine. Hiyo ndo agenda ya huyu beshte Milly, na kama huyu ndo tunategemea for information, vile koma wewe amesema we need accountability na breakdown ya this is what has happened, tumemtoa hapa, bill ni hii, this is what is needed. Hakuna huyu rafiki ya Milly ni kutuletea budget ya clothing ya 200K, alafu anaulizwa casket ya 100K ni ya kufanya nini, anasema tunataka kufurahisha Milly, wakati Milly alikuwa mzima, she was nowhere to be found. So maybe tupate mtu mwingine vile kama wewe amesema mwenye anaweza kutupa accountability.
Wacheni niwaambie, hakuna kitu kizuri kama kuwa na uamuzi. Mimi ningekuwa Brayo, I swear, ningesimama kwa huo mkutano, nigongeshe meza, niwaambie mamangu achomwe. Wacheni niwaambie, uamuzi ni kitu kingine kizuri sana, lakini Brayo, kuna mtu yuko nyuma ambaye ndo ni kama anamconnect yani anamnini kama vile remote, eh? Mimi it is not about me, but walai hii story ya huyu mama imenislap mpaka kila nikikaa nafikiria watoto wangu. Mimi niliachwa hivi hivi, hakuna mamangu amekufa, yuko huko mochari, sina baba, sina ndugu, sijui nifanye nini. Majirani ndio wao, naona pesa. Nakwambia niliamka asubuhi nikaenda hiyo mochari nikamwambia mimi sitaweza kuzika mama yangu. Alizikwa na manispaa, hata kaburi yake sijui. Juu mwanadamu unafika mahali unachoka.
Mimi kama ni huyo Brayo, mimi nasema mamangu achomwe, period. Ili ni a move on na mambo mengine, sijui hiyo mazishi itamzuia Brayo na mambo mengi sana, eh? Hata focus kila kukicha ni repetition, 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 hata focus na mambo mengine.
Yeah, na time ina push. Plus si yeye ndio alikuwa mtoto wa Milly, si ako na right ya kusema vile mama yake alisema ifanywe ifanyike.
Ana right ya kusema mimi hapo pamefikia, wacha mamangu achomwe, juu hii mambo ya kuvutana pia itamfanya asifocus na mambo mengine. Unaona, hata mimi wakati mamangu amekufa, hakuna mama, hakuna ndugu, hakuna shangazi, ni majirani, pesa sioni zikitosha. Mi nikasema sasa nitakuwa katika mazingira ya huzuni mpaka lini? Mi nilienda hiyo mochari Coast General, nikamwambia mimi bwana, sina familia, siwezi mzika mamangu. Nilisaini saini tu makaratasi na kazi kwa la manispaa, na mimi nikaendelea na maisha yangu. Mi ningekuwa Brian nagonganisha hiyo meza, I swear, azikwe, achomwe kama mwenyewe alisema achomwe.
Much hugs koma wewe. Much hugs. Pole sana baby. Yeah, tukienda hivyo tutasema is a very sad situation kwa watoto juu hawana mtu wa kuwashikilia mkono ili kikweli kweli, na famili zingine.
Sasa mkisema Wakisii ni wangumu mchome na hawataki, amwezi ng'ang'ania mwili ya watu, but kitu sisi tunafaa kukuwa concerned nayo ni kuhusu vile watoto watabaki juu Milly ashakufa na haizi rudi.
Ni ukweli, hakuna kitu tutafanya. The last say is the family that has the last say. Chenye hatutakubali kama TikTokers, it is the family misusing us and not thinking about Sheila and Brian. Wakiamua ni kuzika, if the family wametushinda, wame decide we are not going to cremate Milly.
Ati hawataki kumchoma lakini wanataka 2.5 M surely.
Yes, ndo nasema wakiamua basi wataenda kumzika, hawatatupush kwa bajeti yao. Sisi hatutanunulia sister wa Milly 10K, hatutanunulia sister wa Milly suti ya 10K avae kwa mazishi ya Milly, akalie crocodile tears wakati Milly alikuwa mzima, alikuwa anamtemea mate.
Aende Eastleigh achukue nguo ati 10K.
Hata asiende Eastleigh, avae tu nguo zenye ako nazo.
Aende Eastleigh achukue nguo.
After all, they didn't care about Milly. Milly akiwa alive. We uncle ya Milly mwenye alikuwa anamwabuse, sisi tumnunulie suti ya 10K na tuwanunulie ng'ombe.
Ama kama wa,
Tuwanunulie ng'ombe ya kwenda kuenjoy kwa mazishi ya Milly, mtu mwenye walikuwa wanatesa wakati mama yao alipass, akamwacha kama orphan instead of standing with Milly, instead of
But wacha niongelelee sister hiyo mambo. Milly pia alikuwa anakuja too much mitandaoni, anapea a lot of things price. Wakati unapigana with your sister, unafaa kujua kwamba kuna sister rivalry. Madada, mandugu hupigana, familia hupigana, hata bibi na bwana hupigana. Watu ambao wanapendana lazima wapigane. So hiyo ni kawaida mandugu kupigana.
sure,
Sisi nyinyi watu kama TikTok, you should not enter in between na kuanza kupoint fingers kwa sister. Mjui alifanya nini ndio sister akatoa hiyo reaction. Unajua wanasemanga to every action there's always a reaction.
Ni ukweli,
sure.
Yeah, so hatukukuwa hapo akitemewa mate. You don't know what she said. Na mtu mwenye mi nitakuwa very very afraid nikiwa niko na sister anakuja mitandao anaongea everything that happens in the family. Hakuna familia nzuri kwa hii dunia, wote tunapigana vita, but ikifika ni kifo, ni kuzaliwa, tunasimama pamoja, tunaweka silaha kando, tunasimama pamoja.
Yeah.
Sunday tukienda kwa kanisa tunakaa pamoja.
Lakini hawezi niambia, hawezi sema ati the whole family like wote kabisa walikuwa wabaya.
Wakati tumetoka,
Kuna tu ule mmoja, wawili, watatu.
I can't imagine
Hawezi sema ati wote wote kabisa walikuwa toxic.
ni ukweli.
Hakuwezi kosa mmoja, wawili, watatu.
huyu ama huyu Milly, sorry, mtu ongeangi vibaya about watu wamekufa, ama alikuwa bipolar kama Diana Ross.
Unajua sisi
Eh?
Pea Shasha aongee kiasi ama STC alikuwa amerequest.
vile tunajua STS Braids kidogo kidogo. Karen, niambie STS kitu. Nimesikia chenye umesema, vile umesema we can't go to the nitty-gritties of the family relationship ya siblings, but at the end of the day the family is not our friend. The person who was our friend is Milly.
Ni Milly.
And wishes za Milly, it is the only thing that we care about. Sisi we don't care alikuwa anafaitia na familia yake about what.
But again, hata kama family,
That is not our problem what they were fighting about. Unaona? The only thing that we are saying is sisi kama marafiki za Milly na kama the TikTok family, we are ready to support Milly. Unaona? Sisi hatujui familia yao, and the fact, wacha nikuambie STS Braid, mimi kama rafiki yako, if you are my friend and I come to you and tell you I don't get along with my father, I don't get along with my family, na wewe ndo rafiki yangu, mambo ya chenye kime happen about the family, it is not our business. So chenye tunataka kufanya tu ni kusupport Milly. Mambo za familia yake na fight zake na familia yake, hizo ni vitu za the past. But sisi kama marafiki wa Milly, chenye tumekataa ni the family. Milly alishatuambia they were not supportive to her, they were abusive to her,
yeah. Na again, hakuna mtu ashaikuja kupinga, hakuna mtu alikuja kupinga kwa media,
walimtenga wakati mama yao alikufa, hadi walimwekelea ni yeye aliua mama yao. Waliekelea Milly ni yeye aliua mama yao. Hizo Milly alishatuambia na akatuambia familia yake haimsupport, na hadi akasema wakati atakufa marafiki wakuje kuanza kujifanya. Milly alisema hadi I think alikuwa tu ana joke, but alisema atasimama spirit yake ianze kuwasumbua. So tusiingililie mambo ya the fight na familia yake. Chenye tumekataa kama TikTokers ni hiyo familia itumie wanyanyase watoto na watumie pesa ya TikTokers kujifurahisha wao.
watoto wasinyanyaswe, yeah.
Hiyo ndo tunakataa. So kama family imeamua kurestisha Milly, waseme this is what we have decided and TikTokers, if you want to support, this is what you should do. Ndo sisi TikTokers to support Sheila,
Na kama wataki maoneleo ya TikTokers wajizikie Milly basi.
to support Brian. But if they are going against Milli's wishes, sisi hatutawasupport. Hatutawasupport if they are going everything against Milly. Hawataki kusupport watoto wa Milly vile hawakumsupport, hawataki kufuata wishes za Milly. They are giving very huge budgets za kujifurahisha wenyewe. That is what we don't want. Hivyo tu.
Yani in short hawa respect mkufi.
Otherwise, we have no problem with the family because at the end of the day, it is the family wako na power hata in the eyes of the law. It is the family that has the power to bury Milly.
Okay, habari zenyu.
Poa.
Oh, mi ningependa kuanzia hapo kwa Brayo. Hapo kwa Brayo tulikuwa na nini jana kwa live ya Milly. I think Peter Kioi was the one who suggested nani Brian atumie account ya mamake ya TikTok. So tulikuwa live jana, of which kulikuwa na nini mingi sana. I think hata live iliangushwa after that. Hawakumaliza live. So the only thing that I was concerned about is the comment. Unajua Brayo ako social media and wanaona kila kitu yenye ina nini. So anakuwa traumatized with the words that people wana nini hapo. So that's why jana ilimuaffect wakaangusha live. The second thing, mi naona tu watu wasimame na hii hao watoto wa Milly, cause I think the picture that Milly aliweka social media about portraying about the family ndio imefanya TikTokers are against the family. Watu wasiseme ati tuna fight family ya Milly, as in the way alikuja kwa social media na akasema everything, of which everything is on social media. Ukienda tuko, ukienda TikTok, so those are the words that people are nini wamekuwa against the family. No one is fighting the family. The second thing, Sheila alikuja akasema na nini, huu rafiki ya Milly, the same the rafiki ya Milly mwenye jana alikuwa live after hiyo live ingine kuangushwa, I followed, nili follow up, akasema Sheila ye mwenyewe ndiye alipatiana information about the dad ni mgonjwa, na akasema after sijui after, I think after burial, cause the dad is sick.
So alisema after burial ye mwenyewe ati atashughulikia because passport yake iko imeexpire, so they have to renew the passport ndio aende. So huyo rafiki yake anaitwa Kat, ni Katmo I think. Hata alisema leo atakuja, watafungua live waseme watu wa nini, 'cause TikTokers walikuwa against the all nini hiyo pesa ya yenye walikuwa wamesema. So TikTokers walisema au watanunu.
Hiyo pesa ni mingi na the family hawasemi hata wako na ngapi.
Yeah. TikTokers walisema jana, alikuwa na TikTokers jana kwa hiyo live yake, still TikTokers wakamwambia sisi tuko hatutajua familia itafanya nini, but we will stand with Millie's children. Hiyo I think the only thing that TikTokers wamekuwa concerned nayo ni Millie's children, the nini venye hao watoto watasurvive. So mimi upande wangu kitu na suggest kama kuna TikToker mmoja ataenda kwa ground, cause vitu nasikia ni different kwa ground. At least mtu mmoja akuwe kwa hizo meeting ama afuatilie hizi nini instead of us chanting kwa online and we don't know the vitu zenye zinafanyika kwa ground. Mtu mmoja aende kwa ground, cause sidhani kama mtu anaweza fukuzwa ati.
Na kama the family sorry, na kama the family hawataki maybe TikTokers kukuwa involved na mambo yao ama maybe wakiweza kosa
I don't think so.
Then they should not then
kumpea access.
I don't think so.
they should not be expecting. Okay, Sasha, umesema ulikuwa kwa live ya Milly jana ikidrop, and then there's this, the chenye nilisema ni the only information about Millie's burial preparations that we are relying on, it is from the friend, right?
Yeah.
And this friend clearly from the conversation na vile conversation zake zinaenda ni kupata pesa from TikTok ya kuchangia Milly na kwa
Yeah.
Basi TikTokers wasikubali kutuma pesa kama hawataki TikTokers waingililie kwa meeting
mazishi yake, si ndio? Sisi tulisema tunataka a family member, tunataka a family member mwingine from familia Milly, because huyu rafiki wa Milly ana interest za Milly ama interest za watoto wa Milly at heart. Ni yeye kwanza alikuwa, kama ulikuwa hiyo kwa live, after live imeangushwa akaanza kujiexplain, oh, iliangushwa because of this.
Yeah.
Alianza kusema Milly hakukuwa na hii, oh, I can't come here and start lying to you.
Yeah.
Milly was living a fake life. Of course it is okay, maybe that is the truth, but mimi sidhani at this point if someone was your best friend you should be portraying that person in bad light. Hata kama ni unataka usaidizi wamzike vizuri, at least unafaa kumfunikia nguo. Don't lie to people but don't talk about it. Sisemi atudanganye, but hakukuwa na haja ya kuanza kuambia Milly was fake, was living a fake life.
Oh,
The fact that ako na rent arrears.
yeah, I remember kuna mama, I remember kuna mama mwenye alikuwa, kama ulikuwa kwa hiyo live, kuna mama mwenye alimuuliza mbona kama Brian mwenyewe, I think nini, kuna time Peter Kioi amehoji Brian about the nini hizo mali za mama yake, akamwambia no, ako nini kuongea in public, wakuje kwa WhatsApp, of which
Inbox.
inbox, yeah.
disclosing on public haikukuwa nini, as in haikukuwa necessary, because hata to explain all those things.
Sasa Brian ako na akili na ni mtoto mdogo kushinda huyo mama mwenye anasema ni rafiki ya Milly. True.
Huyo mama asipewe ya kitu, ujinga
Ndo nawaambia hatuwezi
Unajua
inafaa hata alime
kurely info na huyo
ukirudi kwa
kuongea.
mama.
Tuko, Milly alisema kwa Tuko alichukua gari. Unajua kitu yenye watu bado, as in it's complicated because Milly alisema kwa Tuko alichukua gari akaficha after they have scandals za nani.
Kaficha. Kaficha.
So hatujui hii gari iliuzwa ama ilienda wapi, of which maybe mtu akienda kwa ground akae na Brian chini anajua everything because hakutaka kudisclose saa zile Peter Kioi alikuwa anamuuliza.
Brian ndiye anaweza tuambia kama gari iko ama yuko.
That's why I think nini ni kama
Another thing Sasha yenye nimeona kidogo Sasha, I've seen a comment from someone hapa kwa comment section anasema we are here judging from one side of story, maybe Milly alikuwa na weaknesses zake na nini. Guys, what sijui mbona msikii. Sisi tunasema we are not here to do judgment. We are here to fulfill Millie's wishes na tuone vile tunaweza saidia about watoto wake. Sisi hatutaki kujua the other side of the story. Milly was our friend and we are living by what Milly told us. Because wakati Milly alisemanga hana family, hakuna family member alikuja. Okay, let me give you an
yeah.
Let me ask you people something.
example. Let me give you an example. There is this lady ako Germany anaitangwa Chemu. Those of you that follow Chemu.
Mnasikianga Chemu akiongea stori za familia yake, but hata Chemu akiongea unaweza ona mtu wa comment section wa familia kina Chemu anakuja anasema that is not the truth, but Chemu, we are here for you. Wakati Milly alisemanga hizo vitu, hakuna any member of the family alikuja akadispute.
Sawa, ngoja nikuulize swali mama.
Kwa
Saizi we are here saying we are friends. Hawa friends wa Milly wenye wanajisema hao ni marafiki. Watoto wa Milly walikuwa wanajua hawa ni marafiki za mamangu, kwa sababu those close friends to Milly, I think Milly angekuwa amewaintroduce kwa watoto wake, anawaambia this is my closest friend, this is my closest friend, this is my closest friend.
Very true. True.
Saizi kila mtu ameinuka anasema mimi nilikuwa rafiki ya Milly. Milly alisema familia yake ni mbaya. Were you there when Milly needed you people? Unajua mimi pia inaniuma kama pia sisi marafiki tuko hapo tunavalia ngozi ya kondoo, we are here fighting the family and yet the friends, you friends, the so called friends were not there when Milly was suffering with depression. Hiyo ndo kitu inanitatiza kabisa. Tuko hapa tunasema venye Milly alikuwa neglected na familia yao, but as friends pia we were not there to help Milly. Kila mtu amekuja, we are supporting Milly. I am a friend to Milly. Mimi siko close sana na Milly, lakini nataka nimsaidie. Why now? Why now? And I hate fake people. Wakati mtu amekufa ndo nyinyi watu mnajitokeza, nyinyi fake friends mnajitokeza. Ai, mimi nilikuwa rafiki ya Milly, I want to fulfill this. Mimi nilikuwa rafiki ya Milly, nataka kufanya hivi na hivi na hivi. Wakati truly kuna wakati that lady was going through a lot. Sijui kama hao marafiki wenye saizi kila mtu anataka kuingia kwa mchango, mwenye kila mtu anataka kusaidia mtoto wa Milly, mwenye kila mtu saizi anaona Milly alikuwa familia ya Milly ilikuwa imemkataa. Mlikuwa wapi kipindi Milly alikuwa hai? Hiyo ndo kitu mimi inanikasirisha zaidi na hao tangu jana mimi nasikia natafuta Milly, natafuta Milly, natafuta watoto wa Milly, natafuta nini na nini na nini. Why you people looking wakati Milly alikuwa hai? Mi huwa nachukia sana fake people, nachukia sana fake people. Kama unajua kwa hati yako haukukuwa nia Milly akiwa hai, hata saizi venye amekufa, kindly wacha ikuwe venye iko. Ako na watoto wake, ako na familia yake, na ako na those close friends who were there. Let us just live with the reality. Saizi kila mtu anataka kuingiza kiatu yake pale, kila mtu anataka kuingiza kiatu yake pale. Na Milly wakati alikuwa anapitia pressure, hakukukuwa na watu ambao walikuwa wanataka kuingiza kiatu yao pale. Saizi hata mkienda kumsaidia atawaona. Hata mi huwa naambia my family members the reality. Kama nilikuwa mbaya kwako, siku yenye nitaanguka chini, chukua tu mic useme juu nilikuwa mbaya. Usiai nisifia wakati huku nisifia nikiwa hai. Nisiai kufa na ndo saizi unataka kuona you want to buy me best shoes ever. Don't do it to me. Hiyo ni disclaimer nilishapatia watu wetu, wanajuanga. Kama uli neglect, kama niko hivi, hata Mungu akinichukua, hata mniache tu huko kwa hospitali niende nirushwe kwa bahari venye wale watu wananga watu wao wanarushwa. Kuna watu wao walipotea kitambo na wanabakingi mochari na wanatolewangwa bado wanaenda kupelekwa penye wamepelekwa, mwisho wa siku wamezikwa. Mbona watu wakikufa this so called TikTokers friends huwa mnajifanya fake? Mbona huwa mnaonekana wakati mtu amekufa you want to portray your goodness in that person? In reality kuna wakati Milly alikuwa anafungua live yake analewa pale, sikukuwa naona hata watu wakipanda guest wakiambia Milly stop, let us dance, let us do this. Mimi sikukuwa naona. Alikuwa na fight battles zake na watoto wake. Saizi friends wa Milly kabisa wenye mimi naweza sema ni true friends wake ni wale watoto wake. And that's why watu wanataka kuget information, na Milly clearly alikuwa amesha labda patia watoto wake information na akasema kindly don't share with anyone. Sasa hata mkiforce, watu wakiforce, sisi friends to force, familia iforce. Na huyo mtoto saizi ni grown up person, anajua what is good and what is bad, anajua how they struggle with their mom, na kuna restrictions mama yao alikuwa amewapatia, kuna information mama yao alikuwa amewapatia na akawaambia probably don't disclose this information whether I'm in ama kama siko. They will just go by that, kwa sababu hata mimi nikiangalia struggles zenye nimeenda na mtu mwenye ako close sana na mimi, I will go with that. Saizi people are pressurizing that young, young, young boy na information yenye labda mama yake alimwachia. Kama ilikuwa ni fake, kama ilikuwa ni reality, they all know. Only Milly's genuine friends ndio wanajua what Milly was going through and what Milly have na ile yenye hana. Lakini kwa saizi tuache kukua fake. And that's why mimi nilisema jana, mimi I cannot talk anything about this kwa sababu I wasn't that closer to Milly. I cannot pretend now. Thank you.
Mimi naweza sema tu leo jioni, I think leo alikuwa amesema Sheila ataongea na Brayo ataongea, so let's tutajoin hiyo live of which itakuwa watakuwa watatumia hiyo akaunti ya Milimili. So the best thing tutaenda kwa live tusikie kitu familia itasema, cause hata hao wenyewe walikuwa wamesema jana they will surprise us, so si hatujui surprise wako nayo, maybe hata pia wao pia wako na nini zao, so let us always be positive saa zile tuko kwa hiyo nini ya nini, cause hizo words zenye tunaandika hapo chini zina affect hao watoi. The only person that knows the truth about everything ni Brayo. Hao wengine watapiga mdomo, lakini huu mtoto anajua everything. That's why hata aliambia Peter Kioi kuna vitu haizi disclose kwa nini, kwa social media. Kama anataka kujua mingi aende WhatsApp. So the only person that knows everything about her mom ni huo Brayo, and I know very well that Milly alimwambia kila kitu, hakuna kitu nyuma mtu ajui, si fala. So I think by saa kitu saa 3 hivi saa nini watakuwa live, alisema mpaka Sheila atakuwa, so tujoin hiyo live tusikie, but mi naweza prefer TikTokers, kuna mtu hata yani hata kama ni wawili waende kwa ground tujue ni nini inaendelea kwa ground, cause wanasema vitu kwa ground ni different. That is the only thing, but I know all I know Peter is concerned. Peter Kioi alisema ataifuatilia sana.
Yeah, Peter Kioi alisema ataifuatilia and then the only thing, wacha niambie June something.
Yeah.
June, umeongea maneno very powerful because that is what happens mostly watu wakikufa, unaona watu wanajitokeza a lot of nini. But one thing you guys need to understand, the only reason that issue ya Milly has been a topic of discussion, especially about the death and burial, it is because family, okay, si wacha nisiseme family because family iko perceived ile blood relations na hakuna mtu wa brother ama sister wa Milly amekuja live TikTok akasema, but the friend wa Milly mwenye anasemekana ni rafiki wa Milly alikuja akasema amekuja na blind budget na akasema ni yeye treasurer na akaanza kupeana breakdown ya pesa yenye people from TikTok need to contribute because apparently kwa ground hakuna pesa imetolewa. That is the only reason umepata hii issue ya Milly watu wana discuss wapi? TikTok. I think that is the only thing. So tutangoja tu live ya jioni tusikie what they are saying and then mimi I'm in to support watoto wa Milly. That is the only thing I can say. Familia Milly at the end of the day ni wao wata decide vile watamzika, na kama kuna mtu ako kwa ground na huyo mtu mwingine ni anaweza sema ukweli, but for now we can only nini. Blind budget ilikuwa ya 5 million, it was brought 9 down to 2.5 million actually. Huyo Beshamilia alisema, and that is the only reason unapata hizi vitu TikTokers wako anchored. Yeah, so tungoje tu tusikie watoto wa Milly vile wanasema. Eh, hivyo tu.
Kwa nini nimeongea hivi? Jana there were two ladies walikuwa hapa hivi na kila mtu alikuwa anasema mimi ni rafiki ya Milly, mimi I'm very close to Milly. I need to Yeah, unajua, I hate it.
Mnakumbuka?
Me, I don't like fake people. Why should you fake now? Why should you come here tell us how you are very close to that person? Me, I believe when I'm very close to somebody, at least I will have a lot about that person. Unajua? Kwa sababu hapa tuseme labda kuna mtu ako very close to me, atakuwa anajua at least June aliniambia kitu kama hii, aliniguzishia hivi na hivi na hivi, at least it will make sense. Unaona? But sasa hapa mi nashangaa kila mtu hata mwenye mi hata hapa mimi mambo ni mengi.
Ndo maana unaona tuna question, unaona tuna question tu hizo vitu zenye zingine zilikuwa zinasemwa yani vitu zenye huyo Beshamilia anasema, cause tuliona it's not in best interest of the kids.
Au umenyamaza ama ni net yangu? Hostio ama Junior, you can take the mic she.
Hi June, hi everyone. Mile kitu nitasema, hii story is not adding up.
Hi. Eh,
My first thing I want to know, our family walikuja kwa TikTokers wakasema wanataka wachangiwe. And if they want TikTokers to changa, why do they have a budget of 5 million? Now what I understand is that the budget is 5 million kwa ground yenye hawasemi. And then budget yao ya nguo ilikuwa 300 jana, 300K, wakadiscuss wakadrop to 200. That is not adding up. Seriously, na mtu amekufa. Au alafu wenye wanasema ni marafiki wa Milly, mi niko na question. Walikuwa wapi wakati Milly disappeared from social media akaenda akalazwa hosi? Sisi wote tukujua Milly kule yako ama ni nini inaendelea, tumestukia tu Milly amekufa. Where were these people? Budget ni 5 million. Alafu jana ninaambiwa jana meeting yenye walikuwa nayo, the treasurer said that they don't have a budget, wako nayo ni blind until that daughter of Milly ali walk out of that meeting. So ninangoja kupewa information why she walked out, because number one, nimesikia yeye anasema mamake alisema acrematiwe, anasema mamake acrematiwe. Brayo anaside na wenye na family vile inasema wanataka Milly azikwe. Kuna mvutano. And mimi vile ningesema juu sisi wote hapa ni watu wenye wako social media and especially TikTokers wenye wana come up sasa, tunataka kusaidia Milly, tunataka nini. You people hamkukuwa there. Like Juna amesema, this is fake friendship. The only thing we can do, vile tu watu walikuwa wamenyamaza wajui kule Milly huko, wakae huko kando, watu wa watch, waangalie Milly afanyiwe vile atafanyiwa, and then kama kuna help itakuja ni kusaidia tu hao watu hii. But story na mazishi, everything else, I think people should just stay off, because hawa wenye wanasema hii budget kama ni 5 point, ni 5 million, alafu wame break down waka reduce ikakuwa 2.5 na hawasemi, wanasema it's blind. So kukuja kwa TikTokers kusema it is a blind budget ni kumaanisha kuna mtu anataka kucollect pesa na ataziweka kwa mfuko. And again, kwani hii familia imeshindwa kuzika Milly ama imeshindwa kufanya hiyo cremation? So there are things that people, for me it's like tuache pretense, tuache kukua hypocrites, tuachane na hiyo story. Iishe tu hivyo, tujiangalilie kama movie.
Leila, unaweza toa maoni yako.
Guys, my dear family, mko aje? I hope everybody's fine.
Okay.
Yeah.
Mazoela alikuwa ameongea. Host sasa ni wewe kwako, juu sioni kaa kuna mtu mwingine hajaongea. You can direct vile unadai before Juna kama mahali. Before JT ako church, so mpaka maybe kitu saa 9. Host yo
Ndio nakusikia, nakusikia.
to direct kwingine, lakini kama kuna mtu ako na opinion hapo chini anaweza panda tu. Tukitap tap at least. Ya, na up Bani, sijui Ban anakona maybe opinion anaweza tuambia. Bani, tuma request kama hujatuma.
You can have the mic, Bunny.
Halo,
Tunakusikia.
mi napenda
Wewe nyamaza saa ngapi? Hakuna muda wa kunyamaza. Osi tupeleke kwenye recordings.
mara nyingi tunapenda kusaidia mtu ambaye amekufa na tunasahau kwamba mambo yake yameisha, lakini kuna wale watu ambao wako hai na maisha yao yanafaa yaendelee. Huyu Milly amekuwa pamoja nasi na mara nyingi alikuwa analia hapa mtandaoni na hakuna mtu alikuwa anajitokezea kumsaidia, lakini sasa ametuacha. Can we concentrate on the children? Can the family bury their own? Because that is now hawataki kufuata chenye huyu marehemu alikuwa anataka. Can we concentrate more on the children because those are the most affected? We saw how lonely the lady was. So let us now give the priority the children. Hii mambo ya familia, hata walete bili ya milioni 5, let them know where to get that money. But we as TikTokers, can we say how can these children live after this? If they don't have a place to live, can we come up and look for something? Tuwatafutie mahali wajengewe kanyumba, hata kama ni ya mabati, waishi. Let Brian start from there. That is what I can say. Thank you.
Thank you for your comment. Acha sasa nani atupeleke the next way forward. Okay.
Roach atakuja kwa kamera aseme, "Guys, this is me. It's true. Because I'm going to her workplace, I'm going to the colleagues, I'm going to her neighbors."
Tuko kwa vita vya Roach guys bado.
Okay, let me ask you. Can you brief us about the pictures you posted? Who are those?
Their sisters, there's a mother, there's Roach, there's son, there's daughter, there's another son elsewhere. Now, as we speak,
Edi, tunataka kuongea kitu before tuendelee.
Kuuliza si makosa. Habari zenu wote.
Poa, tuko poa kabisa.
I hope mko poa.
Ko poa poa.
Familia Milly alikuwa amesema kweli, hata akikufa familia yake watajitokeza mstari wa kwanza, lakini wasikuje kuingia kwake. Hata mimi ningeomba wenye wanataka tusaidie watoto wa Milly, heri watoto wasaidiwe kuliko hiyo familia. Hiyo familia kenye wanataka tu vitu ya Milly, hakuna kitu ingine. Watoto wake watafutiwe mahali pa kukaa.
Sawa sawa, thank you. I hope watazipata tu juu wako huko online, wataona how people wanatoa opinion zao.
Lakini kuna kitu ningeuliza, Milly alikuwa amejenga
Kuna live pia. No, according to now hatuna nini any clarification, but leo kutakuwa na live, unaweza fuatilia jioni ndio tusikie around usiku, maybe watafungua around 10 hapo masaa za usiku.
saa ngapi? Oh,
Kutakuwa na live, watatuambia.
afadhali watoto wasaidiwe kuliko hiyo familia yao. Juu hiyo wakati alikuwa analia kweli, alielezana akisema yeye ndiye alizika hata mama yake peke yake. Na mi kuna kitu ningeomba tukiwa wamama, hata kama Milly ametuacha, kuna kitu mi ningeomba kuambia wamama. Wamama tujipende, mtu ajue maisha ni yake na watoto wake. Juu Milly na kuna kitu ingine ningeomba, yani ukiona hata unakaa ndoa yenye mtu mnasumbuana na yeye, heri unjiondoe tu, njikalishe, tuache kulilia mandoa. Juu hizi ndoa zenye tunalilia ndio zinatupea stress, ndio zinatuhangaisha. Unjipende, unjikubali. Umeshindwa kukaa na mume na maisha isonge tu. Hiyo ndio kitu itatusaidia. Milly alitaka kuolewa sana, alitaka aishi kwa ndoa sana, lakini Nrogi naye akaona amchezea akili. Tujipendeni tu aki wa mama. Milly hata kama ametuacha, barabara ni hiyo tu. Mungu tu atuonekanie tu na akuwe na huruma na hao watoto wake. Mi nimehurumia watoto wa Milly sana. Juu Milly mwenyewe alikuwa analia na mtu wa familia wa kumshikilia, so hawa watoto wake wameachwa kama mayatima tu. Yaani mtu aliye karibu tu ajitolelee kabisa kuangalianga hawa watoto wa Milly, ingawa
Mtoto mwenye amefikisha 18 at least, lakini bado mtoto tu, hata mtu akiwa 30 years bado anakuwa na ile akili ya utoto tu bado.
Kabisa kabisa, ni ukweli.
Eh.
Ah, haya, utaendelea ama?
Mtu mwingine anaweza pandishwa.
Okay, thank you.
Haya.
Haya, kama kuna mtu mwingine ako na opinion, tutaendelea tu na hizi recording, but ukiwa hapo chini na una feel kuna kitu nataka kusema, una request tu na tunakupea chance. Then kuna Mish, welcome na take the mic.
Saseni,
Poa sana
mnanisikia?
Poa sana, tunakusikia ya.
kabisa.
Mimi natoka Nakuru. Mnasikia?
Yes, tunakusikia mama.
Sasa nyinyi mnakumbuka tu watoto wa Milly, mbona mkumbuki watoto wa mama yake? Na alikuwa alishinda akisema niko na watoto wa mamangu. Unajua ako na mtoto sijui ako grade ngapi wa mama yake, please tusiwasahau.
So unajua watu wanaongea kulingana na the picture yenye Milly alituletea, but I think the family wata handle that. As for us ni opinion vile una feel, alafu kama tutachanga, that is it.
Yeah.
Kuna vitu zingine we can't even have our opinion, like kama hao mi siwajui.
Kuna yule Brando, huyo mtoto huyo last born wao, sijui ako grade ngapi, bado ni mdogo, na Milly ndiye alikuwa anamchunga.
Sawa sawa, kutakuwa na live jioni, tutafuatilia maybe.
Sawa.
Kama kuna mtu ana opinion before ni continue, juu tuko kwa vita vya Roch na Berry, anaweza panda. If there is no one, Mburu tulia bwana. There is no one, I continue.
It's like something is going on somewhere. I'm bringing the husband. Tulia. Kolo tulia. Tulia. Kolo tulia.
But you are the same person who said on this platform that Roch is married to
And I'm bringing and I'm
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.